Kwanza kutoa shukrani kwenu, shukrani ya dhati. Mwaka jana tuliposema wananchi wajitokeze, watu wa hapa Mukuru mlijitokeza, mlitoka na mkaonyesha ukakamavu, mkaonyesha ujasiri, mkaonyesha uzalendo, mkamwambia yule jamaa Zakayo ya kwamba siku yake imekaribia. Sasa hapa mnakumbuka tulipokuja hapa tulikuwa tunawindwa kama swara, tulikuwa tunawindwa na kama swara na wale maaskari wa Zakayo pale chini, pale juu pale, watu wananchi wakatumwaga sisi maji. Tulipofika pale karibu na Outer Ring Road wakatuzuia kutoka, alafu wakaanza kunyunyiza risasi. Gari yangu ilipigwa risasi 10. Yule jamaa mshenzi yule alikuwa nafikiri anaweza kunitisha. Alipiga risasi. Nikamwambia, pumbavu wewe, hata ukipiga 1000 hakuna kitu kitafanyika. Si mimi nilitoka, si nilitoka. Sasa lakini walifanya maovu zaidi, waliua vijana wetu, wakaua kina mama. Yale yote tulilani vikali. Wale ambao walipiga watu wetu waliua, tuko nao mpaka wakati huu, tuko nao mahakamani hapo Nairobi na kule The Hague, kule The Hague. Sasa wakati hiyo walikuwa wanapiga porojo kila mahali ati Azimio inataka kuharibu uchumi wetu. Azimio ndio imekalia sisi, hatuwezi kuendelesha mambo. Tukasema basi tusimame, tukae kando. Sasa ni mwaka moja tangu wakati ile, hali imekuwa mzuri, hali imebadilika, imebadilika.